Kabisa.
Yaani anakuja siku ambazo mwanaume wake yule anaenda kazini. Ina maana wanapanga kabisa, leo usije, kesho njoo.
Kuna Jumatatu mpaka Ijumaa.
Kiukweli katika kufuata uchunguzi wetu tulichungulia dirishani. Tulichungulia dirishani na kutega kusikio kwa sababu akishaingia tu wanaziba, yani unakuta sauti ya redio anaweka kubwa. Lakini katika kuchunguza tukasema huyu sio mwanaume, sio mwanamke, huyu mwanaume. Kwa hiyo tukafanya upelelezi wa kuchungulia dirishani.
Lakini umeona mpaka makeup na anaonekana ana muonekano kabisa kike.
Yeye ndio kutuonyesha ni kama ni mwanamke, ndio maana tumemstukia.
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Wafuatiliaji wa King Po TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Bana, nilipigiwa simu na nilichelewa, naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine kutokana na mambo ni mengi, muda ni mchache. Sasa nilipigiwa simu na dada zangu hapa kunipa taarifa ya kwamba kuna kijana ambaye yeye alikuwa akijifanya mwanamke kwa ajili tu ya kuweza kutembea na mke wa mtu. Hii imenishangaza zaidi, na leo bana nimeweza kufika maeneo hapa nikakuta kweli kuna vurugu, lakini mwisho wa siku tumeona bana mambo yaliweza kujitokeza. Sasa tuko na majirani hapa na sijajua kama wote majirani ama iko vipi, tutakwenda kufahamu, wenyewe watatuambia na tutakwenda kufahamishwa mambo mengi sana namna hali halisi ilivyokuwa. Jamani, mko poa?
Tuko poa, habari yako?
Mimi niko fresh kabisa. Mko na amani zote?
So sana, hatuna amani kabisa.
Sio sana.
Kama tuona hatuna raha. Tunaumia mwanamke mwenzetu alichokifanya. Kwa sababu anahudumiwa na mmewe, lakini anaiona yani kama faidi vile anachohudumiwa na mmewe. Mmewe kila akitoka tu anaingiza mgeni. Sasa tunajifikiria huyu mgeni kila akija anaficha sura. Ni mgeni design gani? Katika kufuatilia na kuchunguza, tukagundua yule sio mwanamke, kumbe yule anamuingiza ni mwanaume. Kiukweli yani ndio hilo linatumiza moyo. Ndio hicho.
Yaani
anaingiza mwanaume ili anamvalisha ushungi kuonekana kama mwanamke. Yani yule mke wa mtu, alafu anamvalisha yani kama kumuona rafiki yake. Sasa tunajiuliza kila mwanamume akitoka tu yeye anaingia ndani. Yule kama nani yake, kama rafiki tukatae. Kwani sio nje tupige naye story. Kugundua ni kufuatilia, tumesema hapana, lazima tumize vichwa, haiwezekani afanye hivi. Kuja kufuatilia yule ni mwanaume, sio mwanamke tu tufikiria sisi ni mwanaume yule.
Yaani kwamba wakati akifanya hivyo vitu na nyewe mlikuwa mnamuona kabisa ni mwanamke.
Ni mwanamke anavaa, ni mwanamke anavaa dera, anafunga ushuki kama mwanamke kweli kweli.
Na tukianza kuzungumza labda nianze kwa upande wa dada hapa. Wewe kwa upande wako wewe ulimshuhudiaje kwamba ana ruti za kutoka na kuingia? Kwa upande wako wewe kipi ambacho ulikuwa unashuhudia?
Mume akitoka akienda kazini, anaingia ndani yeye. Na wakati akijua kwamba huu ni muda wa mume wangu kurudi kazini, anatoka anaondoka. Kwa nini kama angekuwa yeye ni mwanamke asibaki ndani kama anajua kwamba mwanaume mwenzake anarudi ndani?
Sawa. Ninyi wote ni wapangaji ama kuna wengine tu ndo zile?
Wote si wapangaji.
Wapangaji. Narudia kuuliza hivyo kwa sababu fulani fulani hivi, sawa. Yupi ambaye anakaa karibu na chumba cha huyo mwanamke?
Huyu mwenzetu.
Wewe ndo unakaa karibu na hicho chumba? Hebu tuambie kwanza yale ambayo unashuhudia wewe. Unakimbia wapi sasa? Naogopa.
Yaani kiufupi anashinda pa kusimulia jinsi inavyomuuma. Yaani anajisikia vibaya sana. Kwa hiyo kusimulia sana da inauma. Yaani kiukweli mwanamke mwenzetu atuzalilisha. Tunajisikia mpaka aibu. Yaani mpaka aibu sana kaka. Tunaumia katika moyoni.
Naumia sana.
Sana. Alichokutenda sio haki kabisa na sio vizuri. Yaani fundisho kwa wanaume. Chukua mkewe umuhudumie, lakini mke wa mtu ushaambiwa sumu. Kwa nini unafanya hivyo? Tunaumia sana kaka. Tunaumia.
Poleni sana.
Asante.
Ningependa kufahamu pia imechukua muda gani kuweza kufuatilia hili jambo mpaka kufahamu kwamba huyu ni mwanaume na sio mwanamke?
Sikosei kama miezi miwili ishapita.
Miezi miwili. Maana kwamba anakuwa anakuja kwa kila siku ama kuna siku zake ambazo zina
Yaani huwa kama mara nyingi kila Jumapili hayo, kwa sababu Jumapili mmewe yupo weekend.
Weekend. Na umekaa mbali afu naona unaonekana njoo njoo kidogo sogea basi. Kwa hiyo Jumapili ndio siku zake sana sana.
Jumapili haji kabisa. Kutokana yule binti yule mume wake yupo
nyumbani.
Aha, okay, siku za weekend maana kwamba haji.
Haji kabisa.
Yaani anakuja siku ambazo mwanaume wake yule anaenda kazini. Ina maana wanapanga kabisa, leo usije, kesho njoo.
Kwa Jumatatu mpaka Ijumaa. Anakuwa mfululizo anafika.
Ndio.
Aisee, noma sana. Bana mfuatiliaji wa King Po TV, kama ambavyo umeweza kusikia yale ambayo ameweza kuzungumzwa, na bado tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza zaidi, kuweza kupata mengi na mengine ambayo hatuyafahamu. Labda kuna ishara yote ambayo ilizidi kuwapa ukakasi kwamba labda kuna siku unajua kama mtu wanafanya vitu fulani, kuna vitu fulani ambavyo vinaweza vikaonekana vikahisiwa. Kuna ishara gani nyingine ya zaidi ambayo kwa upande wako wewe uliweza kuishuhudia?
Kiukweli katika kufuata uchunguzi wetu tulichungulia dirishani. Tulichungulia dirishani na kutega kusikio, kwa sababu akishaingia tu wanaziba, yani unakuta sauti ya redio anaweka kubwa. Lakini katika kuchunguza tukasema huyu sio mwanaume, sio mwanamke, huyu mwanaume. Kwa hiyo tukafanya upelelezi wa kuchungulia dirishani.
Lakini nimeona mpaka makeup na anaonekana ana muonekano kabisa kike.
Yeye ndio kutuonyesha ni kama ni mwanamke, ndio maana tumemstukia. Hajaonyesha ni mwanamke, na ukimwangalia kweli kabisa unasema huyu mwanamke. Akosana na mwanamke mwingine, yani mwanamke mwanamke mwanamke. Lakini sisi katika kufuatilia tukasema hapana, asituzuge. Tukachungulia dirishani na kutega masikio. Tukajua sasa huyu kweli sio. Tukafanyia uchunguzi zaidi.
Kitu gani ambacho ulikishuhudia?
Sauti ya mwanaume haiwezi kafichika kiwandani. Ndio kama hivyo.
Walikuwa wanazungumza kitu gani kama ulibahatika kuweza kusikia?
Huo muda ulikuwa anakaribia mume wa kurudi. Kwa hiyo akamwambia bwana time over.
Na unataka kuniambia kwamba mume wake hafahamu chochote kile?
Mwanaume afahamu chochote. Ila sisi tuko tunafanya maana ila tuitaka tumfumanie. Yaani tuite ugonjwa.
Hata kwanza ushuhuda kwanza, ushahidi.
Ndio hivyo.
Leo mmeweza kupata kile ambacho nyie mmeweza kukiandaa takriban miezi miwili mpaka sasa, na mmeweza kupata kuamini kwamba yule sio mwanaume. Kwa upande wako wewe sasa ukiwa kama jirani na huyu jirani yako ni mwanamke, kuna namna yote kumtetea ama unahisi kwamba hakuna namna ya kuweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine?
Kwa mimi naona haina haja kumtetea kwa sababu leo yeye kesho mimi. Kwa hiyo nikisema nimtetee huyu hata mimi siku nyingine atanitetea, kwa hiyo sio vizuri.
Unataka kuniambia kwamba taarifa zitafika kwa mwanaume?
Kutokana tushapiga kelele nyingi. Kwa hiyo hata tukisema tumtetee bado yule mwanaume akirudi na kazi atatuona sisi kama kweli mko hamtaki kumkamata yule pale, kwa nini mmepiga makelele? Kwa hiyo moja kwa moja kumtetea mwanamke mwenzetu kwa hili tutashindwa.
Lakini unamzungumzaje wewe mwanamke jirani yenu, namna ambavyo mnaishi naye, yuko vipi?
Kiukweli acha hiyo tabia.
Ni mtu aina gani labda kwa
Mzuri, anayejali watu, anayeheshimu watu na mwenye upendo.
mwenye upendo? Okay, kwa hiyo mnaishi naye vizuri lakini hana noma.
Ndio. Hana noma.
Ila shida ni hiyo tu moja.
Shida ni hiyo tu.
Ese. Na labda nataka kufahamu ni mwanaume mmoja peke yake ambaye mnamuona na kipindi cha nyuma mlikuwa mnamuhisia ama mnahisi kwamba wanakuja tofauti tofauti?
Hapana, ni huyo huyo.
Ni huyo peke yake.
Ni huyo peke yake.
Ese. Na mume wake asha kusafiri labda kukaa nje ya mji kwa muda fulani?
Anakaaga mwezi, anaendesha magari makubwa, anaenda Kongo, anapiga ruti.
Kwa hiyo hizo siku ambazo anasafiri labda kwa kukaa kwa muda mrefu zaidi, kuna mengine ambayo anaendelea kwa mfululizo?
Kutoka si mara nyingi wamezetu akirudi makazini tunaingia ndani, kwa hiyo hatufuatiliagi sana. Ila huwa tukiwaga mchana kama hivyo ndo tunafuatilia hiyo issue.
Okay, sawa. Na wana mtoto?
Ana mtoto mmoja, ndio maana atumiza moyo. Ana mtoto mmoja na bado umri mdogo sana.
Hii ni hatari. Yaani ni kwamba mfuatiliaji wa King Po TV ni kwamba mwanamke anamuingiza mwanaume mwingine ndani kwa njia ambayo ya kumfanya mwanaume aonekane kama mwanamke na wasigundue chochote. Mlikuwa mnampa salamu zile labda mkiwa mnagumiana naye sasa, labda kumsalimia
Ukimsalimia sasa hizi haja kufanya hivi tu, anakupungieni mkono anapita ndani.
kila mara ambapo mnakuwa mnasalimiana naye.
Ukimsalimia ndio kitotia wasiwasi mpaka kumsokea huyu sio mwanamke, huyu ni mwanaume. Haiwezekani sisi tumsalimia kila siku atupungia mkono.
I say poleni sana. Na kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema kwamba ni wakati sasa kuweza kuangalia kwamba mnaweza mkafanya jambo gani, kwa sababu ni mwanamke mwenzenu. Mnaweza mkafikisha kwa mwanaume wake, lakini kwa ustaarabu kidogo, kiasi cha kwamba sije akakutana na changamoto zingine tofauti. Si unajua tena mke wa mtu ni sumu na mke anauma kwa kweli.
Kweli. Ni kweli.
Hata wewe hapa leo hii ukikutana na mumeo anafanya vitu vya tofauti, lazima ujisikie vibaya zaidi.
Dadangu unaenda wapi? Unakuja eh?
Amna mvula. Adu bwana.
Eh bwana eh. Sawa.
Adu mvula we.
Aise. Kwa sasa nimeona mmejitahidi, lakini dakika za mwisho kama mkawa mmempiga sana. Hali yake mmemwacha vipi ama?
Bado tujajua, ndo tukaamla tukamjulia hali kwanza.
Okay, sawa. Mimi niseme nakushukuru sana, lakini pia kama kutakuwa na jambo lolote lile tutajaribu kuzungumza, utanipigia simu, nitajitahidi pia kuwahi pia, kwa sababu leo nilikuwa na mambo mengine, kwa hiyo ikabidi niweze kumalizia malizia ili niweze kufika hapa, lakini sijachelewa sana, nimeweza kumshuhudia pia. Kwa hiyo
Basi sawa kakangu, hatuna mengi ya kusema, tunashukuru kwa msaada wako. Karibu, tupo pamoja.
Okay, sawa. Basi shukrani sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Flomena Godfrey.
Philomena Godi.
Frey.
Okay, sawa sawa. Wewe ni mtu Morogoro.
Morogoro.
Sawa kabisa. Salimia basi hata Morogoro wenzako.
Hai.
Ah, hiyo ya kizungu hiyo.
Sana.
Hiyo ya kizungu. Nataka wasalimie kinini Kiluguru.
Ah, au sindile miangu. Aka namgima gendo fiukae. Aka kucha. Namgima gendo. Haya, karibu.
Hiyo ndo salamu.